Uhaba wa mafuta umeendelea kushuhudiwa katika jiji la Nairobi nchini Kenya pamoja na miji mingine mikubwa. Misururu mirefu ya magari imeonekana katika vituo kadhaa vya Nairobi ambapo wateja wanasubiri kwa shauku ikiwa watapata mafuta. Upungufu huo umetokana na mgomo wa wasambazaji wa mafuta wanaopinga ongezeko la kodi ya asilimia 16 kwa bidhaa za mafuta.
Now the major problem is the fuel crisis we're having right now. The prices have gone up. The resellers don't want to bring fuel. You can see the kind of mad traffic we have.
I've been looking for fuel all around Nairobi. Actually, I've been here from 10 o'clock. I had to leave work. So it's been 2 hours. You can see the queues. So we are hoping to get fuel.
No fuel all over, so it has been a hassle to get fuel. Sometimes it's really tasking. It's really a big problem in Kenya today.
Mahakama Kuu nchini Kenya imesitisha utekelezaji wa kodi ya asilimia 16 kwenye bidhaa za mafuta kwa muda hadi kesi iliyowasilishwa katika Mahakama Kuu ya Bungoma itakaposikilizwa na kuamuliwa.